Tapita kweli usiku kucha moyoni naumia, nami binadamu moyo unaferi, na nina moyo mabaya najua. Kweli dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia yawara, hata ubinadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bwana. Maumivu
Hivi una wazimu? Una wazimu? Inakuwaje unanitia masingi, nimekukosea nini? Eh? Hivi wewe chizi kweli eh? Eh? Mbona ueleweki wewe? Kitu gani cha kukosea mpaka unanitia singi? Hivi una haya eh? Una haya hata kidogo?
Mimi na wewe nani mwehu?
Wewe ndio una wazimu, umetoka kwako kunifuata mimi, mimi nimekufuata.
Aha, kumbe ndo hilo.
Yaani watoto wa siku hizi bwana hawana akili hata siku moja. Yaani unashindwa kuniheshimu hivi. Hivi sifanani na mamako mimi?
Mama yangu?
Ndio.
Wewe uwe sawa na mama yangu?
Eh, sifanani.
Haiwezi kutokea. Huwezi kuwa sawa na mama yangu. Tena usije ukasema siku nyingine hivyo. Hivi mama, unavyojitiaga unatupenda, unatujali, unamaanisha kutoka moyoni?
Kwa hiyo mimi ninavyowapenda mnaniona mimi mjinga, si ndio? Nina ujinga gani mimi sasa?
Unachotupendea ni nini?
Kivipi? Mbona unaongea mafumbo? Siongea nikusikie. Wewe umekuja kuamua kuongea, ongea sasa. Unanitilia mafumbo mimi ya nini?
Unamaanisha?
Hivi mwendawazimu, ongea unachotaka kukiongea, usinizunguke.
Kwani wewe usichokijua nini?
Sikijui ndio maana nakuuliza.
Eh. Hey, una haya we mama wewe.
Mie huyo?
Kumbe naongea na nani?
Mimi sina haya. Mimi sina haya.
Una haya.
Kwa nini?
Sasa nimegundua kila kitu unachokifanya.
Ulichokigundua wewe nini? Unachokifanya mimi? Ndio. Unakijua? Nini?
Kipi usichokijua?
Mimi sikijui, ndio maana wewe unaongea, niambie. Wewe si ndio unajua? Si nipo hapa.
Huo uchawi wako unajifanya hujui.
Mimi.
Kumbe
Mimi.
ndio wewe.
Hey.
Ole wako. Wewe ni mchawi na nimegundua na nimekuona. Sasa basi nakupa taarifa. Kaa mbali na sisi. Tena kaa mbali na Pejo na kukanya.
Sasa nitakuloga wewe, nimekuweka hapa. Na huyo Pejo unaomtaja wewe kwetu. Washenzi wako.
muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bwana. Maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bwana.
Mama.
Eh.
Vipi?
Umeamka?
Ah, mama, nishaamka muda tu. Vipi?
Upo?
Nipo.
Ndio hivyo, za kutwa.
Mama, salama. Vipi tena?
Ah, hii nguo niliona imeanguka chini hapa. Basi ndio nilikuwa naichukua hivi na kunguta kunguta.
Mama, sasa hizi nguo zinakauka, nguo ikikauka si mchanga unatoka. Haina shida.
Haya, umetoka wapi tena? Hii ni hichi.
Nimekuwaje?
Kwani umelala wapi?
Kwenye godoro ndani mama bana.
Sasa godoro ndo mpaka unakuwa na vitu kama hivyo?
Jamani mama, kwani imekuwaje?
Wewe naye mwanangu.
Sasa mbona mimi hata sioni? Tu jamani.
Si wewe ujioni, sisi tumekuona. Haya basi.
Godoro hilo umeamka nalo.
Mama bana, hizi nguo zikikauka tu zote mimi nazitoa hizi, wala usiwaze. Usihangaike kwa ajili ya hizi nguo bana.
Hamna shida mwanangu, hamna shida.
Pole.
Haya. Haya, baadaye basi.
Haya.
Haya.
Mimi hizi nazitoa wala usijali. Hizi zikikauka tu zote nazitoa, naenda kuzikunja, usiwaze.
Basi baadaye.
Haya. Mama bana.
Vipi?
Poa.
Ulikuwa unafanya nini na mamako?
Mama bwana. Eti kakuta kitenge kimedondoka anasema anakianika tena anatoa mchanga.
Hivyo tu. Na kichwani alikuwa anafanya nini?
Kichwani ananiambia nimeamka na magodoro, alafu wewe hata hujaniambia.
Yaani lemba lote hilo anaona tu godoro.
Sasa mimi najionaje? Yeye ndo ameniona. Bora hata yeye kaniambia.
Kuwa makini na huyo mama yako.
Kuna nini?
Hamna.
Amefanya nini?
Hapana.
Wewe Mrasa wewe?
Nimekwambia tu kuwa makini.
Mrasa? Alafu Mrasa nakuona saa hizi kila mara una maneno yako hayo.
Sasa.
Mwenzangu hajali, najaribu keshinda bana, moyo zohofu.
Nitakupigia baadaye.
Lolo mke wangu. Baibu liko wapi? Juba liko wapi mke wangu? Na abaya je? Liko wapi abaya mama? Maana abaya ndo habari ya mjini, dunia nzima abaya. Mke wangu Lolo.
Mkeo? Mimi? Mimi na wewe? Ami sio level zako tena. Sio level zako.
Kiukweli umebadilika sana sana sana. Na niseme kwamba wewe ni kweli wewe ni mwanamke mzuri sana, na sijajua nani amekubadilisha umekuwa na muonekano kama huo. Na hasa mbaya zaidi au kizuri kitu nakiona na mvuto sana na upweza uliosuka.
Embu.
Pweza amekukaa mama. Pweza safi kabisa, bahari kabisa hiyo. Lakini naomba usisahau kwamba mimi ni mume wako, tena ni wa ndoa, ni wa halali kabisa. Mbingu na ardhi vyote vinajua. Sawa, sijakutalaka. Sitaki kuamini kwa kile ambacho nakiona, ila itabidi niamini tu. Kwa sababu macho kazi yake ni kuaminisha kile kitu ambacho nakiona mbele yako. Lakini mavazi hayo kakuruhusu nani? Na mimi pia usisahau kwamba mimi ni mume wako. Mavazi yale mara kwanza ulikuwa unajitanda, unavaa vizuri kabisa, unapendeza. Alafu naomba utambue kwamba mimi unanizalilisha kama mume wako.
Kwa hiyo unatakaje?
Sijaandika talaka 1, 2 wala 3 wala 4. Sawa? Naomba uweze kujua kwamba sasa unamongonyoka. Unamongonyoka tena mmongonyoko mkubwa sana. Mmongonyoko wa maadili.
Ungenisimamisha hapa unaniambia vitu vya msingi ningekuelewa sana. Mimi nikajua nisimamisha nipa pesa zangu. Kumbe unaniambia ni mmongonyoko wa maadili. Wewe unaujua mmongonyoko wa maadili wewe?
Yaani maneno unayoongea ni sahihi kabisa, lakini sio kwa mume wako kama mimi hapa. Uniambie maneno kama haya. Unajua mke wangu, wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Na mimi mume wako sikukosea kabisa kukuchagua. Sikukosea. Yaani kitu ambacho najisifia katika wanaume ambao wamepatia kuchagua, mimi nimechagua chombo.
Oya. Unajua hii simu nilikuwa naongea nayo ni muhimu sana.
Alafu kuna sehemu naenda pa muhimu sana. Naomba usinipotezee muda. Sawa? Tuheshimiane. Tambua mipaka yako.
Kwa hiyo mke wangu, ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba ulikuwa unauza pendo?
Ninauza. Kwa na mama yako hii. Kwanza pesa yangu vipi? Pesa yangu.
Sawa, haina shida, lakini naomba utambue kwamba upendo hauuzwi.
Na kwamba usinitibue. Tusipotezeane muda. Kama unaweza namba pesa zangu, afu ndo utajua kabisa wewe ni mwanaume rijali uliokamilika. Lakini sasa unakaa unanisimamisha maneno maneno, nishachoka hayo maneno. Nipe pesa yangu, afu ndo tutaelewana mimi na wewe.
Kwa swala la pesa, kwa swala la pesa mke wangu, hakuna kitu ambacho kina nguvu kama upendo. Laiti kama upendo ungekuwa unauzwa, sawa, watu wangetoa mamilioni ya pesa wangenunua upendo, lakini upendo ni moyo wa mtu, sawa. Alafu pesa hairudishi kitu chochote kile. Laiti kama pesa ingekuwa inarudisha kitu chochote, basi ingerudisha uhai wa watu.
Tena naomba usinipotezee muda. Na mambo mengi sana ya kufanya. Ehe.
Lolo, hivi unajua jinsi gani mimi nimegharamia kiasi gani penzi lako? Wewe mimi watu wananitongoza, wanawake wananitongoza, wananitaka, lakini mimi nawakataa kwa ajili ya kulinda penzi lako. Hata mimi pia ni gharama, nagharamia penzi, nalinda penzi.
Akutake nani? Nipe pesa yangu.
Handsome boy.
Otherwise usinipotezee muda.
Lolo. Lolo, usinifanyie hivyo mke wangu. Naomba utambue kama mimi nakupenda sana. Alafu katika hii dunia mimi peke yangu ndo mume bora. Huyu aliyokubadilisha ni nani? Lolo. Lolo mke wangu, Lolo. Mungu wewe. Nusuru penzi langu.
Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha.
Wewe tena unakuja unanyata.
Ndo mimi.
Haya, niambie kulikoni, kuna nini? Karibu. Ah, nakusikiliza.
Mama, nimerudi tena.
Kwani ulikuja?
Sijaja, ila nimekuja kwa ajili ya jambo letu. Mama, unanielewa ninachomaanisha? Kwanza nilikuona na Pejo.
Wewe mbona unanifuatafuata?
Nimeona kila kitu ulichokuwa nafanya.
Kwani uliniona?
Ndio nimekuona, ila sijui kama wewe uliniona.
Mimi sikuwa na mawazo na wewe. Mimi nilikuwa na kazi yangu. Kwani unapenda kunifuatilia?
Sasa mama, leo nimekuja nataka amani.
Kwani unapenda kunifuatilia kwanza?
Mama, nimekuja nikuombe kama mwanao. Naomba unisikilize na unielewe. Naomba hili jambo lifike mwisho sasa.
Hivi nikuulize kitu? Nikuulize kitu?
Ndio.
Kwani wewe kwa Pejo unataka nini?
Pejo ni ndugu yangu. Kwani kakukosea wapi mama? Kwa Pejo.
Wewe unanifuatilia mimi. Wewe unajua mimi ninachokitaka kwa Pejo? Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Mama. Mama, kwani unakuwa hivyo? Fanya kama Pejo angekuwa mwanao, ungeweza kumfanyia vitu unavyomfanyia mama?
Hivi unajua unanitafuta. Kwa hiyo mimi nitamwacha Pejo, nitageuka kwako.
Mbona unakuwa hivyo mama? Yule ni ndugu yangu, siwezi nikamwacha. Kwani unafanya hivyo mama?
Mimi kila nikiangalia wewe sina nyota na wewe. Na ndio maana nataka Pejo. Kwa hiyo unanifuatafuata?
Kuwa na huruma basi alau kidogo tu mama. Mama, naomba, nakuomba usifanye tena hivi juu ya Pejo. Pejo ni ndugu yangu mama. Mbona unielewi?
Sikuelewi unaongea nini?
Mama, jaribu kunielewa.
Yaani sielewi mimi kabisa, na unanichafulia siku tu hapa.
Mama, tunaomba utuache, maisha yetu unayajua mama. Unajua kula kwetu kwa shida. Maisha tunayokaa ni ya shida. Kwa Kwani unafanya hivi mama? Angekuwa ni mwanao hata kama ni nyota. Kwani wanao hawana nyota mama?
Sikiza nikwambie. Yaani wewe kama unataka hili swala mimi niliache, subiri nikufikiria, lakini sio ghafla ghafla kama hivyo. Kama unavyofikiria wewe kwenye kichwa chako, ujue na mimi nitafanya hivyo. Subiri nikufikirie.
Jaribu kunielewa walau kidogo tu. Pejo ni ndugu yangu. Nampenda na ndio ndugu niliyebakia naye mama. Mimi sina hata wazazi. Yeye ana wazazi, tumebakia kama unavyotuona. Kwani unatutesa mama? Naomba ndio.
Unapoomba kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa, sio kulazimisha. Hapo nimemaliza.
Jaribu kumwacha mama Pejo. Mimi siwezi bila Pejo. Ndio maana nimekuja hapa, nataka amani.
Hivi wewe uelewi mtoto? Uelewi? Eh? Si nimekwambia umeniomba. Kuna vitu hivi vingapi? Kuna kukubali na kuna kukataa. Kwa hiyo nimekwambia na kufikiria, bado unaning'ang'ania. He?
Mama, sio nang'ang'ania. Ni mapenzi tu. Yule ni ndugu yangu, ndiye niliyebakia naye. Sina mtu mwingine.
Ah.
Nampenda Pejo. Sina baba, sina mama, sina dada, sina mtu yoyote. Yule ndo mtu niliyebakia naye kwenye maisha yangu. Na wewe unajua, sio kama hujui.
Unajua nimekuchoka. Yaani unavyoviongea nimekuchoka, maana siwezi kurudia maneno. Wewe si unajua siwezi kurudia maneno. Nimeshaongea, nimemaliza. Sasa unavyozidi kuongea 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 kuongea, chukua spika kapige kelele nje huko.
Mama, naomba nielewe kwanza. Elewa hichi ninachosema.
Alafu ndo nitakuelewa. Lakini kama umeongea nimekwambia vitu viwili, nikubali nikatae, nimemaliza. Sasa hata kama utaongea, hata kama utagaloka chini, kama sitaki utanifanya nini? Wewe si unaniona? Mimi ndo sitaki sasa.
Mama,
Utanifanya nini?
mama,
Nitakufikiria. Alafu ninapokuambia toka. Kwa sasa unanichanganya na dawa zangu huko ndani hazifanyi kazi vizuri kwa shida zako wewe. Hebu kwenda. Kwenda.
Bana. Maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu keshinda bana. Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha.